Na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata tena nafasi nyingine siku hii ya leo, siku ya kwanza ya juma, siku ya ukombozi, siku Bwana wetu Yesu Kristo alipoutangazia ulimwengu kwamba yeye ni mfalme wa mbingu na nchi, siku aliyotukaribisha ili sasa tuje tukamtumikie yeye hata atakapokuja tena kwa mara ya pili kuja kuzihukumu siri za wanadamu. Hiki ni kipindi cha Mungu na marafiki zake, kipindi ambacho kama watakatifu wa Mungu tunalazimika kujipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya usafi wa moyo, kwa kuwa kama wanadamu siku zote wanadamu huanguka katika dhambi. Ni kwa sababu hiyo ni wajibu wetu kujitakasa kwanza kabla ya kwenda mbele za Mungu ili kumtumikia. Lakini ni wajibu wetu pia kumsihi apate kutusamehe makosa yetu yale ambayo tumekuwa tukiwaza katika mawazo yetu, tumekuwa tukisema katika vinywa vyetu, lakini wakati fulani tumekuwa tukitenda kwa mwili wetu, kwa miili yetu. Tumekuwa tukitazama kwa macho yetu, tumekuwa tukisikia kwa masikio yetu, lakini tumekuwa tukiyafuata kwa miguu yetu, lakini wakati mwingine tukiyagusa kwa mikono yetu na kumchukiza Bwana Mungu wetu. Sasa ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo imekuwa ikitusafisha dhambi zetu, lakini pale tunapokubali kwenda mbele zake ili tupate huo utakaso. Sasa leo tunakwenda kutafakari ujumbe unaosema na tukaribie kiti cha rehema, na tukaribie kiti cha rehema. Wakati huu tunapokwenda kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakwenda kujiweka mbele za Mungu sasa na kuomba radhi kwa yale tuliyomkosea Mungu sasa, na kutengeneza mioyo yetu sasa ili tuwe tukapokelewe sasa tunapokwenda mbele zake. Tutakwenda kutazama waraka kwa Waebrania, waraka utakao kuwa ukitawala kipindi chetu hiki, lakini hatimaye tutakwenda kuhitimisha na waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka ule wa 16, tunakwenda kutana na neno hili na tukaribie kiti cha rehema, na tukaribie kiti cha rehema. Tunamsikia Mungu akisema sasa na watakatifu wake katika aya ile ya 14 mpaka ile ya 16, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukitazama katika sura ile, tunakutana na neno hili tukikaribie kiti cha rehema. Maanake tunazungumzia tunapokwenda mbele za Mungu hapo kwenye kiti cha rehema, maanake tunakwenda kukaribia tukiwa na usafi wa moyo, tukiwa mioyo yetu imekuwa safi. Lakini ukisoma sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza na wa pili, anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu, katika nyumba yote ya Mungu. Wanasema ninyi mlio watakatifu, sisi tulio watakatifu, anasema wenye kushiriki mwito wa mbinguni, so tukapate kumtafakari sana huyo kuhani mkuu na mtume huyo Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye mwaminifu. Tunapotoka sasa tunakwenda mbele zake, Anaanza kwa kutuambia kwamba tumekuja sasa kwake, tumekuja sasa kwake ili kusudi twende kusema naye, twende kula na kunywa pamoja naye. Anasema kazi yetu kubwa iliyotuleta hapa, anasema mtafakarini, anasema tumtafakari sana yeye, tumtafakari kwa nguvu zetu zote, wala tusitafakari mambo mengine. Tunapokwenda kwenye ile sura ya 10, tunapokwenda kwenye ile sura ya 10 aya ya 19 mpaka ile ya 24, aya ya 19 mpaka ile ya 24, anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli wa utiifu, utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa kadiri tuonavyo kuwa siku ile inakaribia. Kwa hiyo tuliposoma katika mistari hii michache tunakuta tunaaswa, tunamuona Mungu akituasa sisi tunaokwenda mbele zake, sisi tulioko hapa sasa. Anatuhimiza. Haya ni mahusia yake, anatuhimiza kwamba tuhakikishe kwamba tumetakasa mioyo yetu, tuhakikishe kwamba tumeacha yale ambayo yanasumbua akili zetu, tuhakikishe kwamba tumetubu kweli dhambi zetu, tuhakikishe kwamba tumekuja mbele zake kweli, yeye mwenye kuhofiwa, mwenye kuhofiwa na dunia nzima, mwenye kuhofiwa na mbingu na nchi. Tujue kwamba tunakwenda mbele zake, tujue kwamba hapa tunapokuja sio mahali pa kuwaza waza mambo mengine. Katika enzi za baba zetu tunaweza tukaona mambo machache. Katika enzi za baba zetu tunakuta kwamba siku zile, usiku ule ule ambao Mungu alikwenda kulikomboa taifa lake katika nchi ya Misri, kuna masharti aliwapa. Masharti aliwapa ili ukombozi upate kufanyika. Kwanza usafi. Alihitaji usafi kwao. Akawaambia chachu isionekane kwenu kabisa. Akawaambia namna ya kutoa sadaka. Akawaambia namna ya kwenda mbele zake. Akawataka wachukue mwana kondoo wapate kumchinja nyumba kwa nyumba, kila nyumba kondoo mmoja, na wale waliokuwa wachache basi wajiunganisha na familia nyingine watoe kondoo mmoja kwa hesabu yao, kila nyumba ya Mwisraeli. Lakini zaidi sana akawataka kwamba watakapomchinja yule mwana kondoo, anasema nyama yake msichemshe, msichemshe. Maandiko yanasema usitokose nyama yake. Maanake usichemshe, usichemshe. Kwa sababu tunatofautiana kitabia. Hapa tunamsikia tena Mungu anasema wala msile ikiwa mbichi. Nimekaa na Wamasai. Mimi nimepata kuishi na Wamasai. Kula nyama mbichi sio jambo la kushindikana. Sio jambo geni, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunamsikia Mungu hapa anawaambia kwamba wala msiile mbichi. Yaani manake ni nini? Kwamba katika jamii ile hata nyama mbichi kulikuwa kuna uwezekano wa kuila. Anasema wala msile ikiwa mbichi, wala msichemshe, bali mtaichoma, mtaioka. Na wakati wa kula akawafundisha namna ya kula. Akaambia mtakula mkiwa mmesimama, mmevaa na viatu, mmeshika na fimbo, mmefunga na mshipi na mboga za uchungu pia. Mtakula haraka haraka, na ile damu yake mtapaka kwenye nguzo za milango Maandiko yanaita miimo ya milango. Nitapaka ile wakati nitakapoleta mapigo juu ya Misri niweze kuziokoa nyumba za Israeli. Kwa hiyo mfuate sharti hili. Mfuate sharti hili. Lakini tunapokwenda kusoma na vitabu vilivyofuata, yani tunasema kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu, Kumbukumbu la Torati, tunakuta Mungu aliendelea kuhimiza jambo hili hata alipowaondoa kutoka katika nchi ile ya Misri, aliendelea kuwakumbusha waweze kukumbuka siku ile ya ukombozi. Akawapa maagizo, akawaambia kwa siku 7 hakikisheni chachu haipo katika nyumba zenu. Anamwambia Musa, sema na mkutano, waambie kwamba chachu isiwepo katika nyumba zenu na hata katika mipaka yenu. Chachu isiwepo tangu siku ya kwanza hata siku ya 7. Alafu kisha mtakwenda kufanya mkutano. Lakini angalia jambo hili lilivyokuwa nyeti. Anasema katika nyumba itakayoonekana chachu ama uovu wowote, anasema nafsi hiyo itakatiliwa mbali. Nafsi hiyo itakatiliwa mbali. Yaani maana yake mtu huyo atakufa, mtu huyo atauawa, kuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani amri ya Mungu ni kali. Anasema nyumba yoyote itakapokwenda kuonekana chachu, anazungumzia uovu. Anazungumzia uovu. Chachu ni mfano wa uovu. Anasema usionekane uovu wowote wala chachu yoyote, mfano wa chachu yoyote isionekane kwako, katika mipaka yako isionekane, katika nyumba yako isionekane. Na itakapokwenda kuonekana, nafsi ile ambayo chachu imeonekana itakatiliwa mbali. Yaani kuonekana ni kuonyesha kwamba Mungu ni wa kuogopwa kwa kiasi gani. Maanake kufa sio mchezo. Lakini angalia Mungu anaamuru kufa hapa kwa watu wake pale itakapokwenda kuonekana chachu. Anasema sasa na sisi leo katika kanisa lake leo, lile ambalo amelifanyia ukombozi msalabani pale Kalvari. Sasa tunakwenda mbele zake sasa. Tunakwenda mbele zake. Tunataka Mungu awasiliane na sisi. Tunataka sisi tena tukawasiliane na Mungu. Lakini kabla ya kwenda mbele zake, tumeona baba zetu walivyoambiwa. Kwa anatutaka sisi kwamba chachu isiende kuonekana kwetu, kwamba uovu wowote usiende kuonekana katika mioyo yetu. Najua mawazo yetu sio mazuri, maneno yetu sio mazuri, matendo yetu sio mazuri. Tumeshindwa kutimiza wajibu wetu kama watakatifu wa Mungu. Anatukumbusha asubuhi hii, anatukumbusha ili tunapokwenda katika ibada takatifu tujihakikishe kwamba hakuna kinachotusumbua katika mioyo yetu. Tuhakikishe kwamba hakuna kinachotusumbua kwenye akili zetu. Tunapokuwa katika kusanyiko, tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali ambayo hayahusiani na ibada kabisa. Unaweza kuona mtu amekuja kwa Mungu, amekuja kwa Mungu, lakini hata kuzima simu kwa muda ule ambao tunaongea na Mungu, tunamsikiliza Mungu, tunapata baraka za Mungu, mtu anaona shida. Simu anayo siku zote, usiku na mchana anayo, lakini muda mfupi ule wa kuongea na Mungu, kuzima simu ili aongee na Mungu imekuwa ngumu. Tunashuhudia watu wanajibu message hapa kwa sababu hawakuzima simu, kwa sababu wana mawasiliano mengine tofauti na Mungu. Mungu ni wa kuogopwa sana. Kwa kutoa mfano hapa, siku moja paredi iliyoko mbele ya rais, manake limejiandaa. Tashangaza kuona kama kuna mtu eti kiatu kimembana kikasumbua akaleta taharuki. Huyu atakwenda kuleta taharuki na hatimaye itamgharimu. Kwa maana hiyo, kabla ya kufika katika paredi mbele ya rais, unachotakiwa ni kuhakikisha kiatu unachovaa hakitanisumbua ndipo atakapokuwa kwenye paredi, na kitu kingine chochote hakitakusumbua, ili kusudi uweze kulinda heshima ya rais, sababu utakapofanya jambo lolote pale usishangae likakukuta lolote lile. Sasa tunakwenda mbele za Mungu, Mungu wa marais wote duniani, Mungu wa wafalme wote duniani, yeye mwenye kuogopwa na mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Anatukumbusha kwamba tunatakiwa kwenda kwake tukiwa safi. Tuachane na mawazo mengine ambayo hayataleta ufanisi, yatamruhusu hata shetani kuingia katika mawazo yetu. Tumeshuhudia katika kanisa wakati ibada inaendelea, kumekuwa na watu wanapishana pishana. Ibada inaendelea lakini watu wanapishana pishana, wakitoka nje na kuingia huku tunaongea na Mungu. Tumekuwa tukishuhudia watu wakienda huko kwenye chumba cha usafi huko, wakati tunaongea na Mungu hapo, akitoka huko aje kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kuna mambo kama Wakristo watakatifu wa Mungu tumepaswa kujizuia nayo siku ya kwanza ya juma. Nimepata kusema tena na leo narudia tena. Tuna uwezo wa kuacha mambo mengine. Tashangaza kuona Mkristo anakwenda kuongea na Mungu siku hiyo. Haamini kama mbingu zinaweza kumlinda yeye, zikamsimamia yeye, wala asione njaa wala kiu mpaka atakapomaliza kuongea na Mungu, ili kusudi aende akale na kunywa baadaye. Lakini si jambo la ajabu leo kuona Mkristo kabla ya kufika kanisani akapitia kwanza kwenda kunywa supu, bakuli la maharage leta mezani, lete vipande vya miogo, lete chai, lete mandazi, lete chapati, akaja ameshiba, hali ambayo inakwenda kuleta usumbufu wakati wa ibada. Chumba cha usafi kinakuwa ndio nyumbani kwake, kinakuwa kama ndio kitu kilichomleta hapa. Akitoka hapo aje kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda kuongea na Mungu mtakatifu, tunakwenda kumsikiliza Mungu mtakatifu, tunakwenda kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Usafi ni jambo la lazima. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu, angalia baba zetu Mungu alivyosema, itakapoonekana chachu katika nyumba yoyote ile, anasema nafsi ile itakatiliwa mbali. Sasa kama wale walioamriwa kuchinja kondoo na mbuzi na ng'ombe wakatakaswa kwa damu kimwili, wakafanya hivyo kila mwaka, anasema si zaidi sana damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyotolewa mara moja, si zaidi sana tunapokwenda mbele za Mungu, yeye ambaye alijitoa nafsi yake mwenyewe ili kuwa sadaka kwa ajili yetu, si zaidi sana kama aliweza kuwakatilia mbali wale ambao sadaka zao hazikuweza kusafisha dhambi na kuiondoa moja kwa moja. Anasema si zaidi sana katika huo ufalme wangu, si zaidi sana. Anatukumbusha tuwe na imani, tupate kuona matendo makuu ya Mungu, tuweze kujua Mungu ni wa kuogopwa, na mbele zake hatutakwenda kimchezo mchezo. Na ndio maana huwa tumekuwa tukinyoosha kidole tunapoona watu mbele za Mungu wanacheza muziki, wanarukaruka, wanapiga piga mayowe, hawajulikani wanasema nini. Nyumba ya ibada inakuwa kama soko tu. Huwa tunasumbuka kwa sababu tumeshuhudia katika maandiko matakatifu watu wakikatiliwa mbali nafsi zao kwa sababu wamekwenda ovyo ovyo mbele za Mungu, hawakujitafakari na kujitakasa. Kwa sababu mbingu zinaongoza nafsi zetu, zinaongoza kanisa lake, kwa maana huu ni ufalme wa mbinguni. Nikuhakikishie ndugu yangu, hata usipokula na kunywa wakati wa asubuhi, wala hutosikia njaa, kwa sababu una mawasiliano na Mungu. Hii ndio kanuni. Wale wote waliokwenda mbele za Mungu kwa haki, wakijua Mungu ni wa namna gani, Mungu hakuruhusu njaa kwao, wala Mungu hakuruhusu kiu kwao, wala Mungu hakuruhusu haja kwao. Haja yao ilibaki katika kumsikiliza Mungu. Haja yao ilibaki katika kumuona Mungu. Haja yao ilibaki katika kuhitaji mamlaka ya Mungu ikapate kuwatawala. Na ndio maana utakuta watakatifu kweli kweli wanajizuia na mambo yale ambayo yanaweza kusababisha uchafu mbele za Mungu, ili kusudi waende sawasawa na Mungu anavyowaagiza.
Tunapokwenda kuhitimisha katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 5 aya ya 7 mpaka ya 8. Sura ile ya 5 aya ya 7 mpaka ya 8, neno la Mungu linasema: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Ndio weupe wa moyo na kweli. Ndio usafi wa roho zetu. Ndio yale ambayo Mungu anayakusudia. Anasema na tuhakikishe kwamba mioyo yetu inakuwa safi. Tuhakikishe kwamba akili zetu zinakuwa safi. Tuhakikishe kwamba sisi tumekuwa safi. Tuhakikishe kwamba tunajizuia na mambo yote. Tunajizuia na mambo yote yale ya ulimwenguni, ili kusudi Mungu akapate kusema na sisi, ili kusudi Mungu akapate kufanya kazi na sisi, ili kusudi Mungu akapate kutupenda, ili kusudi ule urafiki tuliouanzisha na Mungu ukapate kudumu sasa na milele na milele, hata Kristo atakaporudi kwa mara ya pili akakute ule usafi wa moyo ungali ukidumu kwetu. Tunajua kwamba sisi kuna mambo mengi tunayashindwa kama wanadamu, lakini kwa kumkimbilia Mungu tutayaweza. Kwa kumwamini Mungu tutayaweza. Kwa kumhofu Mungu tutayaweza. Kwa kumheshimu Mungu tutayaweza. Maana Mungu ni mwenye uweza wote. Maana Mungu ndiye aliyetuita. Yeye huwatakasa watu kadiri yapendavyo. Kama tunapenda kutakaswa, twende mbele za Mungu kwa haki. Tuache yale ambayo yanakinzana na uwepo wa Mungu. Tujenge heshima kwa Mungu. Tumpende Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, lakini pia kwa roho zetu zote, ili kusudi hata tunapokwenda kumsihi juu ya jambo lolote awe tayari kutujibu kwa wakati aliyokusudia, kwa wakati uliompendeza, nasi tukamuone kama vile watakatifu walivyomuona Mungu wakati wote. Wakati ule tunapotazama mtu mmoja mmoja, utakuta Musa alipokwenda mbele za Mungu siku 40 hakula wala kunywa, usiku na mchana. Lakini tukimtazama Elia wakati ule anakimbizwa kimbizwa na Yezebeli, wakati fulani malaika anamjia pangoni kule, anamwambia kula, kula unywe kwa sababu una safari ndefu. Baada ya pale Elia anakwenda siku 40 hakuna kula wala kunywa usiku na mchana. Tunamuona bwana mkubwa, yeye aliye kiongozi wetu, yeye mkuu wetu, yeye tunayetazamia anakuja kuzihukumu siri za wanadamu, hakula siku 40 usiku na mchana. Manake tunakwenda kuongea na mbingu, yeye aliyekaa katika kiti cha enzi. Tuna haja hata ya kujizuia kwa muda mfupi ule ambao tunakuwa mbele za Mungu wakati wa ibada. Tulikula jana jioni, inatosha. Tukitoka hapa tunaweza kwenda kula na kunywa na kusaza, tukashiba vizuri, tukaangalia simu zetu, message zilizotumwa, tukapiga simu zetu kwa wale ambao tunawapenda, na tukapokea zile simu ambazo tumepigiwa kwa kadiri tunavyoweza na kwa kadiri tunavyotaka, kwa sababu sasa tuko huru. Lakini tunapokuwa mbele za Mungu, uhuru tulio nao unatoweka. Tunabakia kumwachia Mungu uhuru wetu, ili Mungu akapate kusema na sisi, akapate kufanya kazi na sisi, akapate kututumia sasa, ili kusudi tufanye kazi yake kwa haki, tufanye kazi yake kwa ufanisi, tufanye kazi yake chini ya uongozi wake, tufanye kazi yake kwa nguvu na mamlaka yake, wala shetani asipate nafasi ya kuingilia. Mungu abariki neno lake.